Na Mbeya tumekuwa na ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tumekuwa na ziara ya mawaziri wa kisekta takribani 8 mara nyingi tu kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nini lengo la mawaziri kuja Mbeya? Ilikuwa ni kwamba kulikuwa ni kuweka mapendekezo pamoja na kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa kuweka mapendekezo mapya ya mipaka mipya ambayo itakuja kuibadilisha GN ya sasa izaliwe GN nyingine. Kazi ile ilifanyika kwa kwenda kuangalia ndani ya hifadhi ambako GN namba 28 ilikuwa imeingiza zaidi ya vijiji 10 na zaidi ya vijiji 20 vikawa vimo ndani. Kwa hiyo baada ya mapendekezo mapya ambayo sasa hivi ndio tunaweka huo mpaka, yamekuja kuondoa vijiji vingi vimeviweka viko nje. Sasa yako maelekezo ambayo tumeyatoa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mlimsikia alivyotoa maelekezo yale. Maelekezo hayo ni kama yafuatayo. Liko eneo la Mnazi awamu ya pili ambalo lilifunguliwa mashamba mengi sana kwenye wilaya ya Mbarali, eneo la Madibira, ambako tukasema kwamba Madibira phase 2 haitakiwi kulimwa kwa namna yoyote ile, na ndicho tulichoamua na Mheshimiwa Waziri Mkuu amesisitiza hivyo. Kwa Madibira phase 2 hairuhusiwi kulimwa. Madibira phase 1 inaruhusiwa kulimwa. Lakini jambo la pili, tumeweka mpaka mpya uheshimiwe. Tumeweka mpaka mpya uheshimiwe. Ule mpaka umeanzia Madibira mpaka Mlima Mbeya mpaka Chunya. Tumeweka beacon ziheshimiwe kwa sababu zifuatazo. Ukifika eneo la Imalila Usongwe, kuna eneo mojawapo ambalo linaitwa Mnazi au Mwanamvala, haliruhusiwi kabisa kulimwa. Hilo la pili. La tatu, eneo ambalo walitakiwa wasilime ni vijiji vitano vilivyopo kwenye kata ya Luhanga, ambao kuna Luhanga, kuna Iyala, kuna Kilambo, kuna Msanga. Na maeneo hayo hayaruhusiwi kulima, lakini kwa huruma ya Mheshimiwa Rais, kwa kuangalia ndio tunafanya uthamini kwenye hivyo vijiji vitano katika kata ya Luhanga, ameruhusu walime kwenye msimu huu wa 22 23. Wakimaliza kuvuna na wakati huo huo uthamini umeendelea kufanyika kwenye kata hizo, watalazimika kuondoka kwa mujibu wa sheria. Sasa yako maneno ambayo watu wanajifanya hawaelewi, wanajitoa ufahamu kidogo. Wanasema sasa GN imefutwa, hakuna tena GN. Sio maana yake. Maana yake ni kwamba GN imefutwa, inakuja GN nyingine ambayo itakuja kuwaondoa sasa hivi vijiji kadhaa ambavyo vitakuwepo nje. Huu mpaka mpya ndio GN mpya unayekuja kuzaliwa. Huu mpaka unaowekwa saizi ndio GN mpya itakwenda kupewa namba. Sio maana yake uvuke ule mpaka uingie kwenye ndani ya hifadhi. Maana yake naagiza mambo yafuatayo. TANAPA, mtu yoyote atakayekutwa Mnazi, atakayekutwa Madibira phase 2, atakayekuta kwenye maeneo ambayo tumepiga marufuku, mshughulike naye effectively, kwa sababu atakuwa amekiuka maelekezo ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Msijifanye hamsikii wala hamuelewi. Ni sehemu ambayo imepigwa marufuku. Mnazi, Mwanamvala ni jirani na mto Ruaha, lakini ukienda Madibira phase 2 ni jirani na Ihefu, na ndio maana serikali imekuja na mpango wa kuweka mpaka mpya ambao huo mpaka mpya ndo huu ambao tunauweka sasa hivi. Sasa ukivuka huo mpaka au ukivuka hayo mawe, maana yake ni kwamba TANAPA, kamati ya usalama ya wilaya ya Mbarali, polisi wote, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, shughulikeni nao watu watakaokuwa wamevuka, isipokuwa wale watu wa vijiji vitano ambavyo vimeruhusiwa kulima kwenye eneo lile la Iyala, Luhanga, Msanga, Kilambo na kadhalika. Vijiji hivi vitano vitaendelea kulima mpaka mwezi wa 4 wa 5 watakavyoondoka. Kwa sasa nitoe tu maelekezo hayo kwamba Mnazi na maeneo ambayo tumesema kwamba wasivuke ule mpaka, msivuke kwa sababu ndio mpaka wetu.
Ile ndio GN yenyewe inayokuja kutangazwa, tunasubiri kuipa namba tu, tutaipa namba, na ndio maana Narco imetolewa nje. Kwa hiyo Narco nayo tumeiacha nje, tumesonga mbele mpaka wilaya ya Chunya. Maana yake ni kwamba huo ndio mpaka wetu mpya tutakaoupa namba. Sasa wewe vuka ule mpaka, nenda upande wa hifadhi, kitakukuta cha mtema kuni. Sisi kama viongozi, kazi yetu ni kulinda hifadhi, kuhakikisha kwamba serikali inakuwa na faida kwenye uhifadhi na wananchi wananufaika na hifadhi. Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba tuzingatie maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote pamoja na Mheshimiwa Rais. Nisisitize kwamba swala la uhifadhi ni swala mtambuka. Hivi majuzi tumekamata trekta 4 na watu 6 walielekea sehemu ya Mnazi kwa kujitoa ufahamu kwamba wao wanaamini kwamba GN imefutwa, sasa twendeni tukalime. Eneo hilo haliruhusiwi. Lakini jambo lingine, tunazo taarifa kuna baadhi ya watu ambao wengine walikuwa viongozi kwenye hiyo wilaya, aidha wabunge au madiwani. Taarifa zao tunazo na majina yao tunayo. Wanawadanganya wananchi kwamba eti wao ndo wanawatetea wananchi waende wakalime maeneo hatarishi kwamba watapata ubunge mwaka 2025. Hiyo ni kujitoa ufahamu pia. Tunawajua majina yao na tutaendelea kuwashughulikia.